Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa kukutanisha tena siku hii ya leo viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa mkoa wa Shinyanga, tunapenda kutumia fursa hii kukushukuru kwa moyo wako wa dhati kwa kupokea na kukubali mwaliko wetu na kushiriki nasi katika siku hii ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, ambayo kimkoa inafanyika hapa wilayani Kahama katika viwanja vya shule ya msingi Kakola. Aidha, kipekee tunapenda kuwashukuru wageni wote na wafanyakazi kwa ujumla kwa kutoa michango yao na kushiriki nasi katika kufanikisha sherehe hii, na shukrani za kipekee ziwaendee katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga kutokana na ushirikiano wake mkubwa aliotoa kwa sekretarieti ya TUCTA mkoa wa Shinyanga katika maandalizi yaliyofanyika kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawasawa. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania mkoa wa Shinyanga inawakilishwa na jumla ya vyama shiriki vifuatavyo: tuna chama cha KOTUT, CWT, SHODAU, TAMICO, TALGWU, TEUTA, TUGE, TUICO, TIPAU na RAU. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Mei Mosi kitaifa kwa mwaka huu mwaka 2024 yafanyika jijini Arusha na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Kwa heshima na taadhima, tunaungana na Watanzania wote kuipongeza kwa dhati serikali ya awamu ya sita kwa juhudi nyingi na kazi zinazofanywa katika taifa letu kuwaletea maendeleo ya wananchi na kuboresha mahusiano ya kitaifa na kimataifa katika kuweka mazingira mwafaka kwa wawekezaji, pia kuitangaza nchi yetu kimataifa, lakini pia kuongeza ajira katika utumishi wa umma na kuendelea kusimamia vyema utekelezaji wa miradi ya kimkakati katika nchi yetu ambayo pia inazalisha ajira nyingi za sekta binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mratibu wa sherehe za Mei Mosi mwaka 2024 ni Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA nchini kote. Kama ilivyo katika mkoa wetu wa Shinyanga, sisi kamati ya uratibu tunawapongeza sana vyama vyote shiriki, waajiri sekta binafsi, sekta za umma kwa juhudi na mshikamano mkubwa walioonyesha katika kufanikisha maadhimisho haya. Kipekee kabisa tunakupongeza wewe mgeni wetu rasmi Comrade Anamringi Macha, mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, kusimama nasi kwenye maandalizi ya shughuli hii, na bila kumsahau katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Profesa Siza Tumbo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho ya Mei Mosi ya mwaka 2024 yenye kauli mbiu isemayo nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Kauli mbiu hii inatokana na hali halisi ya maisha wafanyakazi kutokana na uwepo wa mishahara midogo na maslahi duni yasiyokidhi hali na gharama za maisha kwa sasa na hata baada ya kustaafu. Hivyo tunaiomba serikali na wamiliki wa makampuni binafsi pamoja na viwanda wazingatie uboreshaji wa mishahara na maslahi kwa wafanyakazi wa nchi hii iendane na gharama halisi za maisha. Aidha, tunaendelea kusisitiza waajiri wote watoe mikataba ya ajira inayokidhi viwango vya kisheria, kufanya majadiliano pamoja, yaani mikataba ya hali bora na mabaraza ya wafanyakazi, na kusimamia ustawi wa afya ya wafanyakazi ili kutatua changamoto zilizopo na kupunguza migogoro sehemu za kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawasilisha kwako changamoto zinazotukabili sisi wafanyakazi wa mkoa wa Shinyanga katika utumishi wa umma na pia wafanyakazi wa sekta binafsi kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya waajiri wa sekta binafsi kutozingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayotolewa na serikali. Baadhi ya waajiri wanatumia vibaya mikataba iliyoainishwa kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini sura ya 366 marejeo ya mwaka 2019, hasa mikataba ya kazi maalum.
Kwa mfano, mkataba wa muda maalum unaotakiwa usiwe chini ya mwaka mmoja, lakini wanaostahili kupewa ni professionals and managerial cadre. Jambo la kusikitisha, baadhi ya waajiri hawazingatii hilo na wamekuwa wakitoa mikataba kwa wafanyakazi wasiokuwa na sifa hizo. Ndugu mgeni rasmi, kuzuia wafanyakazi kutojiunga na vyama vya wafanyakazi au kuachisha kazi wale wanaojiunga na vyama vya wafanyakazi ni jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya ajira na mahusiano kazini sura ya 366 marejeo mwaka 2019. Ndugu mgeni rasmi, waajiri wengi kuchelewesha kuwasilisha michango ya wafanyakazi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa maana ya NSSF na PSSSF, hivyo kupelekea kuzuka kwa migogoro mingi wakati wa kustaafu. Mfano wa waajiri hao ni chama cha ushirika Shireku pamoja na kampuni ya Jerome Limited. Baadhi ya waajiri hawatoi hati za malipo ya mishahara kwa wafanyakazi. Waajiri binafsi kutozingatia waraka wa mishahara mwaka 2022 kwa kima cha chini ambapo utekelezaji wake umeanza Januari 2023. Tunaiomba serikali isimamie kwa kuratibu sana. Tunaiomba serikali kwa ukaribu sana kuzingatia taratibu za ajira katika sekta binafsi kama ilivyo katika sekta za umma. Ndugu mgeni rasmi, ukaguzi wa maeneo ya kazi. Kumekuwa na ukaguzi mbalimbali kazini kwa watu wa maafisa kazi pamoja na OSHA zenye lengo la kusimamia sheria na taratibu za kazi, lakini OSHA wanapofanya ukaguzi kazini huwa hawawashirikishi wawakilishi wa tawi la chama cha wafanyakazi kilichopo eneo la kazi, hivyo wafanyakazi wanashindwa kutoa maoni yao, jambo ambalo ni kinyume na Presidential Circular ya mwaka 1970 kuhusu ushirikishwaji wa wafanyakazi. Ndugu mgeni rasmi, katika swala la utatuzi wa migogoro, mkoa wa Shinyanga ni mkoa wenye migodi mingi na unapitiwa na shughuli nyingi za ujenzi. Pia kuna viwanda na shughuli nyingi za sekta binafsi. Tunaishukuru serikali kuanzisha tume ya usuluhishi na uamuzi kwa maana ya CMA, lakini ufanisi wake umekuwa chini. Hii ni kutokana na kuwa na idadi ndogo ya watumishi, ambapo kuna watumishi wawili ambao wanahudumia ofisi mbili zilizopo Shinyanga na Kahama, lakini pia hakuna vitendea kazi vya kutosha, hali inayosababisha kuchelewesha usikilizaji wa mashauri na kuchelewesha kutoa uamuzi kwa maana ya tuzo kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni ucheleweshaji wa mafao ya kustaafu kwa wafanyakazi kutoka katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Jambo hili limeendelea kuwa changamoto kubwa kwa wastaafu wengi ambao wameitumikia taifa hili kwa uadilifu kwa muda mrefu. Baadhi ya wastaafu wamejikuta wakipoteza maisha hata kabla hawajalipa mafao yao ya kustaafu. Tunaomba wastaafu wetu walipe mafao yao mara tu baada ya kumaliza likizo yao ya mwisho ya kustaafu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine, madai mbalimbali ya uhamisho, mapunjo ya mishahara, malipo ya nauli za likizo, matibabu na gharama za masomo bado yanaendelea kuwa kero kubwa, hasa kwa watumishi wa sekta ya umma. Japo malipo haya yanafanyika, lakini si kwa wakati na kwa kiwango ambacho kingewamotisha wafanyakazi hawa. Tunaomba sana serikali ya awamu ya sita ichukue hatua madhubuti kuondoa kabisa kero hizi, ikiwa ni pamoja na kulipa nauli kabla ya mtumishi hajaenda likizo ya malipo, pamoja na kulipa fedha za uhamisho kwa wakati ili zimsaidie mtumishi kuhama na kujikimu na mazingira mapya. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni kuchelewa kuundwa kwa kamati za TSC. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia leo tarehe 1, kamati zinazoshughulikia masuala ya kinidhamu ya walimu hazifanyi kazi kwa kuwa muda wake umemalizika tangu mwaka jana mwezi wa 6. Jambo hili linasababisha mashauri ya kinidhamu ya walimu kutosikilizwa na kusababisha sintofahamu kwenye maisha yao, hasa waliosimamishiwa mishahara na maslahi mengine ya kiutumishi. Hadi tunapozungumza, wapo walimu walioondolewa kwenye orodha ya malipo ya mishahara, yaani payroll, kwa makosa ya kinidhamu ambayo hayajaamuliwa. Wengi wa walimu hawa wako wilaya ya Kishapu na wilaya ya Shinyanga DC. Tunakuomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukimwomba ateue makamishna wa TSC ili kukamilisha mchakato wa uundaji wa kamati hizi za kisheria Sheria ya TSC ya mwaka 2015 na kanuni zake za mwaka 2016 zinavyoelekeza. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Mheshimiwa mgeni rasmi, TUCTA mkoa wa Shinyanga tunaiomba serikali kusogeza huduma ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, yaani Workers Compensation Fund, katika mkoa wetu wa Shinyanga ili kurahisisha huduma hiyo muhimu kwa watumishi wanaopata ajali na magonjwa yanayosababishwa na kazi. Ndugu mgeni rasmi, mfuko wa bima ya afya kupunguza baadhi ya vifurushi. Ikumbuke kuwa jukumu la kumtibisha mfanyakazi limetajwa kuwa ni la mwajiri kwa mujibu wa sheria na kanuni za kudumu ya utumishi wa umma. Hivyo utoaji wa huduma nusunusu unaofanywa na mfuko wa bima ya afya ni manyanyaso kwa watumishi. Tunaiomba serikali inapojadili suala la afya kwa raia wake wakiwemo wafanyakazi izingatie kwa umakini mkubwa matokeo anuai. Hivyo mfuko wa bima ya afya utoe huduma kulingana na mahitaji ya matibabu kwa wagonjwa. Ndugu mgeni rasmi, motisha kwa wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya wafanyakazi duniani kote imekuwa ikitumika kama kielelezo cha ushirikiano na mahusiano bora ya kazi baina ya waajiri na wafanyakazi wao, ambapo kwa sasa baadhi ya maeneo katika nchi yetu kumeanza kuibuka tafsiri tofauti, hasa kwa baadhi ya waajiri kuona kuwa ufanikishaji wa sherehe hizi ni jukumu la wafanyakazi wenyewe na vyama vyao. Kwa matokeo hayo, waajiri hawateui na kutoa motisha kwa wafanyakazi katika siku ya wafanyakazi. Lakini pia jambo la pili, waajiri hawashiriki kutoa michango kwa ajili ya kufanikisha sherehe hizi kama ishara ya kuwaunga mkono wafanyakazi wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafasi hii na kwa umuhimu wa kipekee tunakuomba kwa kuwashukuru waajiri na wadau wote waliojitoa kwa hali na mali kufanikisha sherehe zetu kwa mwaka huu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni waajiri wa sekta ya umma na binafsi kutozingatia na kudhoofisha haki za kiorganization za wafanyakazi. Jambo hili limesababisha mambo yafuatayo: kutozingatiwa kwa mikataba ya utambuzi na majadiliano ya pamoja, kutofuatwa kwa masharti ya muundo wa mabaraza ya wafanyakazi ikiwemo sharti ya ushirikishwaji wa vyama vya wafanyakazi, hasa halmashauri kutofanya mabaraza, mfano halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ni ya kikokotoo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi walioko mbele yako, wastaafu wetu na jamii inayowategemea wafanyakazi wote kwa pamoja, wana maneno magumu yenye hisia iliyojaa uchungu juu ya mafao yao ya watumishi baada ya kustaafu. Sisi wafanyakazi wa mkoa wa Shinyanga tunaungana na wafanyakazi wenzetu kote nchini kusema kikokotoo ni kaa la moto kwetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba utufikishie salamu hizo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu na mama yetu, tukikwambia kuwa tunaomba kikokotoo hiki kifanyiwe marekebisho kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto zote hizo, pamoja na changamoto hizi zinazowakabili wafanyakazi wa Tanzania, bado wanayo nia ya dhati ya kuwajibika na kujenga nchi yetu ya Tanzania. Sisi shirikisho la vyama vya wafanyakazi mkoa wa Shinyanga tunawahamasisha wafanyakazi wenzetu kuendelea kuchapa kazi wakati tukijadiliana na serikali yetu kuondokana ama kupunguza changamoto hizi tulizozitaja. Risala hii imesomwa na shirikisho la vyama vya wafanyakazi chini ya mratibu wa shirikisho Ramadhani Hassan Pangara. Naomba kuwasilisha.
Wafanyakazi hawa wako tayari kukusikiliza, lakini kilio chao kikubwa ni juu ya kikokotoo. Wanaomba kirudi kile cha zamani ili kuokoa maisha yao na maisha yao na kuboresha. Kwa sababu hiyo, ninaomba sana utufikishie salamu kwa mama yetu mpendwa, Rais wa Tanzania, mama yetu, rais wetu, kipenzi cha watu. Yeye atayasikia kwa sababu ni msikivu. Kikokotoo akiangaliwe upya, hasa kwenye kanuni zake. Sheria iko vizuri, lakini kanuni zirudi zile za zamani ili kuboresha pato la kila mstaafu ili apate kunufaika kwa miaka aliyoweza kufanya kazi.
Lakini kwa uchache sana, Naomba niseme kwamba sisi kama Kahama tunatambua na niwahakikishie kwamba tunatambua na kuthamini utumishi wenu katika maeneo yenu ya kazi. Tunaona kazi kubwa mnayofanya, tunaithamini na hakika tunazidi kuendelea kuyaona hayo. Lakini kwa namna ya kipekee naomba niwahakikishie kwamba tunathamini mchango wenu wa kila mmoja mmoja katika maeneo yenu ya utumishi. Lakini kwa kumalizia tu na kwa mustakabali huo huo, tunaendelea kukumbushana kwamba raia namba moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan anatupenda sana, na katika kitu ambacho kinamnyima usingizi ni kuhakikisha kwamba changamoto zinakwisha, minung'uniko inakwisha, malalamiko yanakwisha. Naomba muamini kwamba Mheshimiwa Rais anawapenda, yuko makini na yote ambayo mmekuwa mnayazungumza anayasikiliza na anaona ni namna gani ya kutatua moja baada ya jingine. Na mwisho kabisa, maana tuna mwisho, hatuna mwisho kabisa, niwatakie watumishi wote wa sekta binafsi na sekta ya umma majumuisho mema ya siku yetu hii adhimu kabisa ya Mei Mosi, na tuitumie siku ya leo kwa maendeleo zaidi.
Kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu na itaendelea kutekeleza yale yote ambayo yamo kwenye ilani, na miongoni mwa yaliyoko kwenye ilani ni yale vile vile ambayo yameonekana kuwa ni kilio na rai kwa katika hii risala yenu hapa, na mmekubali kabisa katika hotuba, katika risala yenu mnakiri kabisa kwamba mnaipongeza sana serikali hasa hii ya awamu ya sita kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, na vile vile mnashukuru na mnakiri kwamba kinachotekelezwa ni kile ambacho mmekusudia, na mnaamini kabisa kwamba hata haya ambayo mmeeleza kuwa ni changamoto yataenda kusikizwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, na hakika kama alivyosema mwenyekiti, usikivu wa serikali hii utahakikisha kwamba tunaenda kupata majawabu ya yale ambayo yamekuwa ni kilio chenu. Na Mheshimiwa mbunge ametaja yale yote ambayo yamekwisha tekelezwa katika awamu hii ya sita, na yeye ameeleza jinsi atakavyosimama imara bungeni, na mimi ninakubaliana naye katika kuyatetea yale ambayo mmeyasema katika risala yenu, na kwa hiyo naamini kabisa atayafikisha katika muhimili unaostahili ili kuhakikisha kwamba serikali yetu ambayo ni sikivu inakwenda kutekeleza. Lakini lingine niseme yale ambayo yametajwa, kwa maneno mengine, kinachotakiwa mimi sasa ni kutoa tu muhtasari wa yale ambayo nyie mmeyasema hapa. Cha kwanza, leo tuone kama tuko hapa kusherehekea, kuadhimisha siku ya wafanyakazi. Siku ya wafanyakazi ambayo chimbuko lake ni harakati za kupigania haki za wafanyakazi tangu mwaka 1890, lakini hata kabla ya hapo. Na maelezo yanaeleza kwamba asili ya hili ni baada ya mapinduzi ya viwanda huko Ulaya kwenye miaka 1880 na kuendelea. Na kilichokuwa mapinduzi ya viwanda yaliwataka watu wafanye kazi kwa muda mrefu kwa sababu ya kuendesha mashine, lakini muda huu ulizidi masaa ambayo pengine yalionekana si sahihi sana. Na kwa hiyo nafikiri kwenye tarehe 1 Mei 1890 huko Ufaransa ndiko yalikofanyika maandamano makubwa sana ya wafanyakazi wakidai kufanya kazi kwa muda unaostahili, na muda huo walisema uwe wa saa 8, sio masaa 8. Watu wanakosea, wanasema masaa 8, ni saa 8. Na nafikiri kuanzia wakati huo Ndiyo zikaanza kutumika saa hizi 8 rasmi kwa ajili ya watumishi kufanya kazi, na wakasema sasa tumeshapata saa hizo, nini cha kufanya? Wakasema ni taratibu nzuri kuendelea kuadhimisha mafanikio haya ya kufanya kazi saa 8. Lakini ilivyoendelea zaidi, wakaona ni vizuri sasa siku hii sio tu ya kutetea saa za kufanya kazi, bali na maslahi mengine ya wafanyakazi kama mlivyoeleza hapa. Kuanzia wakati huo ndio ukawa harakati na jitihada za wafanyakazi kuhakikisha kwamba wanafanya kazi katika mazingira bora, kwa maana ya saa za kazi, kwa maana ya mishahara, kwa maana ya maslahi mengine kama ambavyo mmeeleza katika risala yenu. Leo tunaendelea kuadhimisha siku hiyo, lakini nikubaliana na nyinyi kwamba tumekubali na kukiri kwamba sisi hapa Tanzania na hasa katika awamu hii ya 6 yako mambo ambayo yametekelezwa kuhusu swala la nyongeza mshahara, kuhusu maslahi bora, kuhusu kulipwa haki zenu inavyostahili. Mmekubali, lakini mmesema pamoja na kukubali huko bado yako ya ziada. Mimi ninachotaka kuahidi hapa kwenu mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, yale ambayo mmeyaeleza kwamba mngenituma mimi nikiwa mwakilishi wa rais kuyafikisha kwa Mheshimiwa Rais kwamba yanatoka Shinyanga, nataka niwaahidi nitayafikisha kwa heshima kubwa na taadhima, tena kwa kuyaandika kwamba haya ndiyo wafanyakazi wa Shinyanga wamenituma. Hiyo msiwe na mashaka yoyote, nitataka nihakikishe kitoka hapa, moja ya kazi nitakayofanya ni ya kuyafikisha. Najua mmeongea, yako masuala ambayo si ya ngazi ya mkoa, na ukitoka hapa kwenye hili eneo bila kutamka neno kikokotoo ni sawa sana hujatoa hotuba kabisa. Nafikiri swala la kikokotoo kwa kweli limesemewa vya kutosha, limesemewa bungeni, Mheshimiwa Idi anajua, limesemewa kati unanyie wafanyakazi, kila mmoja anajua, limesemwa na Chama cha Mapinduzi, kila mmoja anajua. Ninaamini kabisa serikali yetu imelisikia na kwa namna yoyote itaendelea kulifanyia kazi yenye maslahi kwa wafanyakazi na nchi kwa ujumla. Kinachohitajika kwetu ni kuwa na subira, na ndio sababu nikasema tunaye rais msikivu ambaye kwa namna zote na kwa wakati wote ataendelea kusikiliza kilio hichi. Lingine mlilonituma ni juu ya swala la vifurushi vya bima ya afya, na hili limezungumzwa bungeni, limezungumzwa kwenye Chama cha Mapinduzi, na sisi tunaendelea kulizungumza, na naamini kabisa kwamba serikali yetu ambayo nyie binafsi mmekubali kwamba ni sikivu itaendelea kuhakikisha kwamba vifurushi hivi vinatazamwa kwa namna ambayo vitakuwa ni vyenye maslahi kwetu sisi, kuzingatia uwezo wa serikali na wakati ambao utaonekana pengine ni mwafaka. Lakini mmezungumzia lingine ni juu ya suala la ukaguzi wa mahali pa kazi, kuwashirikisha watu viongozi wa vyama, ukaguzi unaofanywa na OSHA na ukaguzi zingine zote zinazofanywa na taasisi zingine ambazo mngependa zinapofanya kaguzi katika sehemu za kazi, ni jambo jema wafanyakazi wa viongozi wenu wakashirikishwa. Mimi ningependa badala ya kubeba hilo nibebe kama yale yote yaliyoko katika risala yenu. Katika risala yenu mmeongelea juu ya mikataba ya ajira ikidhi sheria. Hili nalo ninataka nilibebe, nihakikishe kwamba linafikishwa kwenye mamlaka zinazohusika, kwa sababu ni swala ambalo kwa hakika lipo ndani ya sheria. Lakini kwa ngazi yangu mimi ya mkoa na kwa ajira zilizoko ndani ya uwezo wa mamlaka ya taasisi zilizoko ndani ya mkoa, nimeomba niwaombe sana viongozi wangu wa vyama vya wafanyakazi. Jana niliwakuta na niliongea nao, nikawaambia kwamba tusiwe kazi yetu ni kusema hapa tunakutana tena Mei Mosi. Hili tulibebe, tujue ajira zilizoko hapa mkoani, hata zile za kitaifa, zilizoko katika sekta binafsi, zilizoko katika taasisi ambazo maamuzi yake yako ndani ya mkoa, tuwafuate Tuwaambie wenzetu kulikoni, ili tuweze kuelewana. Lakini lingine nimesema mikataba ya hali bora ya kazi, mmetaja juu ya swala ya mabaraza ya kazi, mkataja vile vile na halmashauri hazifanyi mikutano hii, mkasema kuzuiwa wafanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi, kuchelewesha au kutokuwasilisha michango ya wafanyakazi kwenye mifuko ya jamii NSSF na PSSF. Hili kabla sijaenda mbele niweke nukta kwanza. Kutokuwasilisha au kuchelewesha kufikisha michango ya wafanyakazi kwenye mifuko ya jamii. Ndugu zangu, hili limesemwa sana. Ndugu zangu, hili limekemewa sana, na hili limetajwa kuwa katika sehemu mbalimbali za kazi, katika halmashauri zetu, nakiri mimi, lakini katika maeneo mengine ya kazi, kwenye taasisi za umma na hata taasisi binafsi. Hili nataka tuseme tuliwache, hili tusilifanye. Mtu anakatwa shilingi 50,000, anatakiwa umuongezee shilingi 50,000 ili umpelekee shilingi 100,000, ili mwisho wa mwaka akute kuna shilingi 1,200,000, lakini anakuta hata ile 600,000 uliomkata haipo. Hiyo wale viongozi wa dini watakubali ni dhambi, na dhambi hii tusiitende. Na waombeni viongozi wangu wafanyakazi, tushirikiane kutambua maeneo yenye udhaifu huo, tuende mguu kwa mguu. Hili la kuongea hapa na kukutana tena Mei Mosi ingine, hapana. Naombeni viongozi tukutane, haya tuyafuate, tuende mguu kwa mguu. Nakumbuka nikiwa hapa mkuu wa wilaya mwaka juzi, au mwaka 2020, wako watu walipunjwa au wako watu ambao mafao yao hayakupelekwa kwenye sehemu husika. Tulishirikiana na naamini meneja wa NSSF wa Kahama, sijui kama yupo, nafikiri atakumbuka kabisa kwamba tulishirikiana wafanyakazi wakapata haki zao kupitia chama cha wafanyakazi, kupitia uongozi wa serikali, kupitia uongozi wa NSSF na kupitia vile vile kwa mwenyekiti wa chama. Nakumbuka jambo hilo, wale watu walioachishwa kazi kwenye mgodi wetu na fedha zikapatikana wakalipwa. Ni kwa mguu kwa mguu, lakini kwa maneno nafikiri haitatekelezeka. Na kwa hiyo utaratibu wangu mimi wa kufuatilia hizi kero na hizi changamoto nilizosema, zile zilizo nje ya uwezo au zilizo nje ya mkoa, nitazifikisha kwenye mamlaka inayohusika na tutaendelea kuzifuatilia. Zile zilizo ndani ya mkoa, ninaomba viongozi wa vyama vya wafanyakazi, kila nitakapokuwa nafanya ziara naenda mahala na nikijua kuna kero inahusu wafanyakazi, nitakuwa namchukua mmoja wa kiongozi wa wafanyakazi anayehusika, ili tukifika pale tusemezane, tumalizane pale pale na tupate majawabu pale pale.